Bana, habari?
Fresh.
Yaani kama kawaida jezi yako ya Simba kwenye mechi ya Yanga.
Kama kawaida, kwa nini niogope? Mimi navaa jezi yangu popote na hamna mtu yoyote wa kunifanyia fujo.
We, wananchi uogope.
Wananchi wenu wamenizoea vibaya sana. Kwanza katika watu wastaarabu wananchi. Yanga mimi yani wananiheshimu vibaya mno.
Kumbe wananchi wastaarabu sana. Ule upande wako vipi?
Baadhi ya upande wangu kuna wengine wakorofi, kuna wengine sio wakorofi kwa sababu washafanywaga mume wangu fujo baadhi ya mashabiki wa Simba, lakini wengine sio wakorofi.
Wengine wastaarabu. Bana, umekuja leo Yanga anacheza na Geita. Yaani matamanio yako ni yapi? Kwa sababu jana umepata hat-trick kule Baleke.
Mchezo utakuwa mgumu na hata mimi ningekopo timu yangu na nafasi ya yani ni point chache sana zilizobaki kutangazwa ubingwa, ningekomaa. Yaani leo Yanga atakomaa. Geita hata akifanyaje Yanga atakomaa ili mradi apate pointi 3. Lakini kimpira huwezi kujua. Sababu unaweza ukadharau ukakuta Yanga anafungwa. Umeona Geita anaondoka na pointi 3.
Kabisa. Na kwa namna ambavyo unaona wewe unatamani Simba Yanga ishinde ifungwe.
Mimi natamani ifungwe. Mimi naombea mabaya afungwe. Yaani sio naombea ashinde. Mimi kimataifa nitamwombea.
Sasa nyumbani si apata ako kutapikika.
Hapana, panapikika vizuri. Kimataifa mimi naombeaga Yanga ashinde, lakini hapa ligi kuu naomba afungwe. Yaani naomba dua mbaya afungwe hata goli moja.
Bana, mnamsikia anasema amekuja kwenye mechi yenu lakini anaombea mfungwe.
Dua la kuku hilo alimpati mwewe. Tunamfunga mtu live tu pamoja.
Yaani amepiga dua hapa mpaka nimeogopa.
Usiogope dua lake, dua la mfitini huwa alifiki.
Ajifiki.
Kwa hiyo sisi tunashinda tu, ushindi wa kishindo tu, wala usio na wasiwasi, tunashinda goli nyingi tu.
Hivi ile kasi ya Baleke iko tishi. Jana amefunga hat-trick.
Hainitishi. Wewe unamuona Fili kacheza pale hajafanya kitu, umemwona kwamba Saido kacheza ameshakufa. Wala mtu akishinda goli tatu kiwango kinakufa. Yaani yule Beleke alivyofunga goli tatu ndo kashakufa kiwango.
Kamaliza. Kama Saido amefunga hat-trick.
Kashamaliza. Saido kafunga hat-trick, umemwona sasa hivi chali. Umemwona Fili sasa hivi chali, mechi ya ngapi Fili hana hata goli. Kwa hiyo kwamba mtu akifunga hawa ndo wanakuwa wabovu zaidi. Kwa hiyo hawa sasa hivi washanyong'onyea na washatepeta kabisa. Yeah.
Na leo Geita unamchakaza.
Namchakaza tu basi fresh nahitimisha mechi zangu, nakaribia kuwa bingwa kwa sababu tushaagiza zile gari za ubingwa zile kutoka Uganda, zimeshakuja mbili.
We, zimeshamshagiza mara hii wananchi.
Zimekuja mbili zile. Zimeshakuja zile, zinakaribia kuvuka mpaka. Tunabeba ubingwa wetu, tunatembea sasa hivi nchi nzima. Nchi nzima sasa hivi tunatembea. Tunatamba tu bila wasiwasi.
Leo nyumbani hakupikiki leo. Yanga anashinda.
Ai, kwa nini kusipikike? Si hatuko hivyo. Ukaacha eti kupika? Haitokei na haitotokea.
Nakubali.
Labda mambo mengine.
Katika masuala hayo ya nyumbani hayo ya kupika, haiko vizuri. Si hatugombaniki. Tunaonesha mfano kwamba hii ndo dabi. Dabi ni urafiki, dabi ni ucheshi, dabi ni upendo. Kwa hiyo kwamba nyumbani kunapikwa vizuri tu, hakuna ugomvi.
Hamna ugomvi. Na Geita leo nakufa ngapi? Maana kuna mtu nimeungana naye anasema kwa kikosi chetu sisi Geita ndogo 7.
Mimi kwa saba siwezi kusema kwa sababu Geita nayo timu ambayo inacheza mpira mzuri tu, huwa tunapata naye shida sana kwao. Ila kwamba leo atafungwa lakini sio goli 7. Atafungwa zozote zitavyokuwepo.
Yaani za kiwango chao.
Maana kuna kudura la Mwenyezi Mungu vivyo. Tunaweza tukafunga hata 1 2, ili mradi pointi 3.
Mayele kwenye ligi muda mrefu hajafunga.
Kwa sababu ana changamoto.
Kwa mia pale kwenye 15 pale.
Ana changamoto kwa sababu hamna anayemfukuza. Kalizika. Goli 15 ni nyingi sana.
Watu wanakuja.
Anani anakuja?
Wale wenye 10 10 wale.
Bereke. Bereke. Hamna anayekuja sasa, mwenye 10 wote wamestop. Si huyo Fili wala sio bwana mkubwa. Wote wamestop. Kwa hiyo Mayele ana changamoto.
Ndio maana kumbe na yeye amerelax. Amesema hata nisipofunga mpaka mwisho wa msimu.
Ana relax. Ngoja Mayele kwa sababu ligi kisha atakuwa na goli 20. Atazifunga leo, utaona Geita ataifunga na timu zinazokuja atazifunga. Yes.
Unamkadilia mpaka 20.
Yes, Mayele anafikisha 20.
Bana, mimi niwashukuru. Tatafuta baada ya mechi naambia bana yale mliozungumza yametimia hajatimia, kwa sababu kuna ukinzani. Wao naomba dua la kuku, wanasema sisi tunashinda.
Sasa tunashinda.
Hawa wanapigwa.
Kinyonge sana.
Wanapigwa leo.
Bwana, mimi nasema kwamba Mpenja ndio namba 1. Asante sana.
Asante. Bana, hii ni familia ambayo mama Simba, baba Yanga, mtoto kama unavyomuona na Simba na Uyanga fulani hivi kwa pembeni. Ngoja niangalie upande ndo una moyo uwe. Huku ndo kwenye Simba huko.
Bado mama.
We Simba? Yanga. Yanga.
Nakubali. Bana, mimi naitwa Latifa, tayari timu ya Mpenja TV tuko hapa kuhakikisha tunakuletea mfululizo wa matukio yote kabla na baada ya mchezo, na tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Silent Ocean Simba wa Bahari, wanasafirisha mzigo kutoka ghaibuni kuja hapa Tanzania, lakini pia nazo habari za K4S mabingwa hao ulinzi hapa Tanzania. Tuko Chamazi tayari kwa kufuatilia mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Young Africans dhidi ya Geita Gold kutokea kule Geita.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.